Wazi wasee, ni ajeni. Siku ingine tena tuko hapa na chali yetu fulani, tunataka kupiga gumzo kiasi. One two one two, tujue ni aje story yake. Udoo.
Yeah, wazee ni aje? Naitwa Edgar Waudo, former mini ex Premier League. Nimefurahia sana venye mmenialika na hope tuta chat, tuta enjoy, tujibambe. Asante.
Safi, kwa majina naitwa Coach Umeme. Niko tu ready leo. Niko kando ya papara, sitaki kuongea.
Wase welcome. Yeah, sikizeni saa vile tutasema hapa leo. Tutatry at least tupate some more information. The last few episodes zimekuwa poa na tunashukuru sana vile mmekuwa mki interact na hii platform yetu. And yeah, on to the next. So Philly, tupeleke sasa.
Manze, Udoo bana. Ulianzia wapi? Introduction kiasi, we ni nani, nini unajua?
Safari ndefu. Mi ni kijana wa Baha. Baha niko Eastlands. Journey yangu ya ball imeanza nikiwa 7 years, kitambo kabisa. So nimegrow na hiyo magame za primo nikiwa Kapi, nimekuja mpaka high school Ingotse Games Prefect. Nimetoka tu hivi high school pap kama nimeingia Chingwe. Nimetoka FC, nimetembea tembea pia kwa hizi club zingine.
Club zingine gani? Sema.
Mzee, tupe hizo details.
Club zingine, club zingine nimekuwa Rangers, nimekuwa Kenya Police, nimekuwa Sofapaka na wakina Presda.
Tupe hizo details.
So imekuwa ni journey safi sana.
Na mazee umecheza kwa team mob zenye ball tu iko kwa hewa.
Hakuna.
Ni wanahewa.
Time yetu ukipiga rekodi yako fiti, AFC tulikuwa number 2, number 1. Hiyo ilikuwa 2011, 2013. Hiyo time ilikuwa ni time ya Mumias, marehemu Magelo, Mungu amrehemu. Hiyo ndio team hata ukiangalia mpaka saa hii, saa hii ndio at least tumetry kupanda panda this season. Saa hizi tuko number 4. But ukiangalia hiyo journey yetu 2011, 2013 ilikuwa ni kabisa.
So hiyo jump manze ni noma, si easy kwa mse, especially na young players. Unatoka from high school straight kwa Ingwe. Ingwe unajua ni timu iko na pressure. Ingwe na Gor hapa Kenya tunajua. Ingwe na Gor zinakam na pressure.
Kabisa.
Hiyo jezi ni mzito.
Okay, maybe kama naweza tu nika clarify kidogo. Nimetoka high school nikarudi timu ya mtaa. Then kutoka timu ya mtaa kuna timu ya training hapa City Stadium inaitwa Local Government. Coach Sungu jo umenijenga. Sungu tulikuwa tunapiga hizi mafriendly za nguvu. So unapata kama ni ka Thursday majamaa ni aji tuna friendly na timu ya Premier. So imekuja tu ile kimchezo mchezo mtaani, unajua tunagather ile hard kabisa.
Ni noma.
So ukisikia ni Thursday ni Chingwe, lazima kiatu hii itembee.
Unajituma.
Hiyo Thursday tumekam study friendly ndio hiyo. Kifalafala tumegongana na ball, tumetangulia FC bao. Na unajua wale mafans wao ni wale tunataka win.
Ni wale wanataka win, watambui friendly.
Mafan wajui ni friendly.
Hawa wanajua ni FC, hawajui ni timu gani, aka ni katimu kadogo. Dakika ya 10, 20, 30, half time. Tuko juu 1-0, timu ya mtaa sisi hatumezekani. Second half imeingia 60, 70, 80, 90, game ilisha 1-0. So after kuisha hiyo 1-0, unajua pia matano wanga ni mtu ako we ni hard work na hananga majokes mingi ati wewe uliletwa sijui na nani. So after tu hiyo game pap, nataka watu 1 2 3 4.
Akachukua watu wanne kwenyu.
Hiyo timu ya mtaa.
We.
So kwa hiyo timu ya mtaa ilikuwa tupatanange zoezi, maybe we kuja kuja zoezi alafu tujue ni aje. Ilikuwa tuende players wanne. Hao players watatu hawaku show up. Mimi na kabakangu mzee strong
Wewe peke yako sasa.
But bro, nikuulize swali.
kabete. Yes.
Mbona si umecheza friendly na yeye?
Yes.
Mbona tena ukuje zoezi? Hiyo ndio concept mi sijaelewa.
Unajua ni ile unamkanga maybe siku moja uko poa, unamkia mguu right.
Yeah.
So unaangalia pale ni Mbem, pale Selenga, pale walikuwa wamechemka mbaya.
Walikuwa vizuri. Walikuwa vizuri.
Ama inaweza kuwa ni brother yako ndo alikuwa anacheza. Alafu uende pale upate ni mzee.
Hakuna.
Zi papa, you see, hapo ndo palisi upata wrong.
Ni game yangu. Yes.
Huwezi identify mchezaji na game moja.
Yeah.
Labda ni siku yake best. Na labda ile siku unamwatch pia ndo siku yake worst. Unaona? So hakuna venye unasema ati sasa leo huyu mchezaji ni bure.
Okay.
Juu tu umemwona game moja, unasema ni bure.
Lakini Philly, kama jamaa amekuchenga 90 minutes na wewe ucheza kwa league, unagather daily. Huyu msee wa hii timu ingine hujui hata yeye ugather.
Sasa unajua kijana wa mtaa ako na point ya kuprove.
Exactly.
Wewe umejiestablish pale juu na aka ni katimu kama falafala aka.
Unaitake lightly.
So tumekuja hivi tu hiyo kifalafala, one imeisha, Mpaka Matano alitushanga meeting.
Okay, interesting.
Nyi pale mnabonga na Sungu, majamaa jo Morara sijui alitugia so mbili mbili. Jamaa mmeng'ang'ana baini maziwa mkienda mtaa. Hiyo so mbili umeshikia mzee study
Motivation.
Ile time so mbili ilikuwa domo, si kama sahi.
mbaya. Omena hapo study ukienda mtaa.
Enyewe.
I think mi swali niko nayo ni kutoka mtaani alafu join top club ya Premier. Ulionaje hiyo difference ya ball ya mtaani na top club? Nini ilikuhit mpaka kwenda the other side?
I think ni kitu ilikuwa inakam. Juu hiyo time tukipiga hizo mafriendly, I remember pia kuna time alipanga na Mathare. Sorry. Hiyo time sasa Kimanzi ako pale, sasa unaona hiyo ni after kitu kama 2 weeks. Matano pia ndio huyo. So Kimanzi pia kuna time alikuwa ameni invitingi. Kuja hapo Goa tupige pige tuone venye tunaweza tukasaidiana. So unajua umeingia hivi Goa unapata akina Mulama hii na hii na yani hata huwezi inua kichwa hivi juu.
Kina fighter.
Akina Fighter, ndio sasa Fighter amekaa pale, hiyo jeshi yote hiyo akina Wise. Ilikuwa ni kitu kama pre-season iki, ndio ma teams zilikuwa pre-season.
So uko AFC.
Umekanyaga mguu huku na huku. Bado sijasign kitu yote.
Wewe unagather tu.
Unatega hapa na hapa, afu
Unagather tu.
Bro, unagather tu.
Haujui kama utachukuliwa.
Si ndio? Unatega hapa na hapa.
Unaambiwa tu time yako itakam.
Kabisa.
Hakuna msee mwingine anakuongelesha, wewe unagather tu.
Kabisa.
So you train for long now trials?
Wa.
Nimekuwa nikigadha hapa, ilikuwa ni kama roughly 2 weeks. Ni kama tu God alikuwa amechora plan.
No, 2 weeks.
So tumeenda hiyo Mathare, Mathare tulikuwa na players karibu, Mathare pia kulikuwa na trials, kumbuka ni pre-season.
2 weeks.
So mko karibu so mbili.
Ni
Wasee ni wengi
Wa.
wengi, yeah, you got
bana.
Wamekatwa, wamekatwa, wamekatwa.
Wa.
Mimi namwambia tu, we kijana kam kesho.
Hapo Goa.
Kijana hapo Goa sasa. Kam kesho, kam kesho, kam ke.
Wewe unarudingi tu.
Mimi narudingi tu.
Bado hajakucheki.
So ukirudi unapata namba ni kidogo.
Wa.
Ukirudi waswali katwa, ukirudi waswali. Sasa siku ya last ndio naambiwa, mzee John aji au kupitia youth ya
Ya Mathare.
Ya Mathare.
Mathare.
Yeah, it's unfortunate, yeah.
So hiyo inakuwaga ni rule kwao?
No, okay, si rule mi, okay, nilikuwa kwa hiyo
Mimi sijui.
Your setup.
journey, but pia nilikatwa along the way. Sorry to cut you short, Edgar.
Yes, kwa sawa.
Mi nilikatwa kwa sababu mi si chali wa Mlango Pango, mi ni chali wa Ziwa, but nilikuwa na hiyo potential.
Yeah.
But kitu ifanya nikatwe Mathare Youth at that time ni mi si chali, unajua alikuwa ni Mlango, Eastleigh, kwenda hivyo Huruma. Kitu ilinikatishaga ni mi ni chali wa Ziwa, so sikuweza kuwa kwa hiyo part of the process. So vile anasema ni kweli, because he's a good player, his potential, but he's not from their academy.
But Kochare, what does that have to do with football?
Yeah, good.
No.
Sincerely, what
That's a good question.
No,
does that have to do with football?
That's a good question.
that is why I'm asking kama ni part ya rule, because I have a friend mwenye aliniambia akitaka kusainiwa huko aliambiwa lazima train a team for like 6 months bila juu tu akupitia hiyo youth setup.
Yeah.
I think kuna vitu zingine wanga ni kama tu ma stereotyping.
Yeah.
Maybe wasiwa area fulani wasiwa. So unaonanga mpaka saizi kuna watu juanga Baha ni watu wa volleyball. So hakuna venye nakuja niambie Kimanzi mimi ni wa Baha na mimi ni wa ati niko na talent ka ball.
Yeah. Kuna hiyo mindset, yeah.
Noma.
Makiu tumetrain na yeye hiyo more than one week.
Yeah.
But naweza nikashukuru pia Kimanzi alinigia platform manzi. Unajua huyo coach tu akwambia mzee kesho come.
Hiyo ni platform.
Bro, let me ask you a personal question.
Yes.
So, umego through hii process for 14 days.
Yes.
Na at the very end, umeambiwa all of a sudden hautoshi mboga. Ulikuwa una feel aje?
Yaani unajua ni ile umeshoiwa uko fiti but kuna venye haujapitia hizi ma youth system yetu.
Yeah.
Na unajua tumekuwa tukipiga pia hizo ma under 14 za kwenda hizi za maisha hizi za notch.
Za maisha. Yeah, I understand.
So I think tu ni ile maybe time yangu haikuwa imefika.
Ulireceive aje hiyo news?
Sasa unajua mimi the bigger picture ilikuwa nikae na coach hivi tuongee. By virtue of him ameninvite tu. Mzee ni aji, kesho come, kesho rudi, kesho rudi. Na huku Sungu hajui na gadha pia Mathare. So hiyo tu kuniinvite tu, kwa hiyo tu kutrain na mtu kama unajua unaona yeye fighter ako hapa, unaona akina Wise, unasikia poa.
Role models. Unasikia viti.
Unajua kuna kale ka ujinga ka mtaa, wewe bora tu umeshafika hapo, unasikia poa.
So uka sign FC.
Nimetoka hivyo Mathare, hata nilikuwa I think nilikuwa na give up na ball. So ndio the following week sasa Sungu akapanga hiyo friendly ya Chingwe sasa.
Chingwe, okay.
So unajua pale ni wacha tu tupige tu ile inakam ikam. Sasa sisi tukatangulia sasa kufunga na hiyo ni
Ikam. Na ikaisha hivyo. So Ingwe wakakunotisia hapo.
kabisa.
Ukapewa contract.
So after hizo ma trials za FC, Baba Buda Mariga pia alikuwa hapo. Pia naweza yes, mzee wa nyama, naweza nikamshukuru pia sana.
Mzee wa nyama.
Nasema bwana, ule kijana amecheza vizuri sana. Umemaka kina Imbema, kina Selenga, huyu kijana ni kama tunaweza mpatia chance. So unajua the moment hizo ni majina mbili kubwa Kenya, Matano, Sungu, Wanyama. At least nilikuwa na ka chance naweza angukia kitu.
Recommendation.
Yeah. So kabla tu sign, trip imetokea.
Ya kwenda wapi tena?
Trip ya TZ.
Okay.
Wewe umechaguliwa Edgar, watu karibu 8 plus wale maplayers wale wako kwa team.
Tunaenda.
TZ.
Na hujasign?
We uko na bado sijapiga sign.
Hai. Is that professional?
No, of course not. What is that? Ni kama
Oh.
Sijapiga sign.
hiyo ni
Unajua kitu funny thing, sorry to cut you short, Papa. It's not professional because vile Papa anasema ikifuatwa professionally, it's supposed to be paid.
sawa, ni sawa.
Because me being on the other side, nikiwa the other side, unalipwa do ya ku upkeep ya kukaa kwanza hapo.
Yeah.
Because anatoka mtaani, is using his resources, anataka kujua vile anafika tizi.
Yeah, manze.
So yuko tu hapo pending, hayuko pending, hayuko. So he's supposed to be paid kitu ya kumfanya aweze kuwa anaenda tizi daily.
Don't you think it was intentional? Labda mtu anafanya hivyo so that akule hiyo do.
Wanafanya intentionally because now feel siku hizi ball ya Kenya, I think Papa,
These people are very clever.
No, they are not clever.
kuna ma middleman katikati.
They are crazy. There's a difference.
Kuna middleman, eh?
Kuna middleman katikati watasema
Eh, manze.
So
wamemleta.
So ukafika TZ?
ilikuwa ni friendly ya FC na Yanga, FC na Simba.
Ah.
So unajua umetoka mtaa, umepiga na FC, then ni kama I think ni kama hiyo period ya development wanataka kuona huyu mtoi anaweza handle aje situation kubwa.
Yeah.
Ah.
So unaona hiyo ni friendly ya FC, tumetulia kidogo kidogo, FC washani absorb ndani, but still sija sign.
Just sign.
Friendly next ilikuwa ni Simba na Yanga.
Hold it there. Let me ask you a question. Because me, I'm looking at it from this perspective.
Yes.
Tuseme sai, nimeenda pale nimecheza friendly na Real Madrid from the house.
Yes.
Tukawafunga 1-0. Alafu nikatrain nao one week. Alafu hajanisign. Alafu ananiambia ati enda ucheze friendly na Bayern Munich kwanza tukuone. Uko serious kweli?
I think kitu walikuwa wanajaribu kutest ni kama ni ule player waliona nikicheza na FC.
Sincerely, honestly.
Ah.
Kama naweza handle, sijui kama mlikuwa mnasikia kina Mrisho Ngasa, ule striker ule wa TZ ule alikuwa ngapi kabisa.
Yeah. Yeah, go fiti.
Wale ma strikers mostly walikuwa ni Simba na Yanga.
Ah.
So tumeenda TZ, I think tu ilikuwa ni kujaribu kuona kama ni kweli alikuwa ameiva ama hiyo siku alikuwa ameamka na mguu yake ya right.
Alibahatisha.
Tuko na wakina Seda, coach wa Sharks saizi.
Yeah.
Yeye ni assistant coach. Nakumbuka kuna ball fulani nimesharusha paka first 11. So tunapigana, ilikuwa ni, I think ilikuwa ni Yanga. Na unajua TZ stadi inajaa.
Yeah, wanapenda ball sana.
Yeah.
Si
Ah.
Wewe umefungua stopper, stopper mwingine amefungua.
kama sisi.
Seda si amekujia ball, Seda nisamehe.
Nachezwa.
Seda amekujia ball, alicontrol ile sijui ni kama alipiga siangalii.
Eh. Ta.
Sasa nyima stopper ameshakanyaga juu.
We pia hujawarm.
Mnajua? Kabisa. I think ilikuwa ni dakika ya 5 ama dakika ya 6.
Concentration iko chini.
Sisi tunashangaa mafans wanashangilia.
Yeah.
Kumeendaje? Kumbe alipiga back pass, striker akakula bao.
Bao. Ala.
Nyi mnakanyaga juu saa hizo.
Wa.
So ile ni sasa tena ni pressure juu ya ni pressure juu ya pressure. Hiyo game tulizungi, I think ilikuwa 2-0. But tulicheza game fiti kabisa. Wale paka fans bao ikipigwa wana stamp hiyo ground paka yenyewe una feel.
Unasikia rrrr.
Yeah.
I wish Kenya tungekuwa hivyo.
Atmosphere, yeah.
Kabisa.
Atmosphere.
Sawa, alafu sasa tumetoka TZ.
Tumetoka TZ. So ilikuwa tu ni trial after trial after. Wale players tulishanga TZ players karibu ngapi? Tulikuwa recommended players karibu 10.
Hey. So hii time FC amebeba player 40.
Pale, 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 pale. Si ati ni timu moja.
Wow.
Kurudi hivi Nairobi, kuna tena wale walikatwa.
Aha.
Hey.
Yeah, journey normal.
Ukikatwa unajengwa because umespend huko like a whole week.
So unajua, sorry to say, kama umebaki kwa team, mostly si ma players, huwanga haufocus na wale walikatwa.
Yeah, it's true.
Ah, that is true.
So unajua leo nimekatwa FC, kesho naenda tena kusakanya timu ingine tena, mnapatana tena pale. Mnapatana Gor, Sofapaka, Sony, nini, Chemo. So kuna wale walikatwa, then si tukaenda pre-season Western sasa.
Ah, Western. Ndo season sasa ianze.
Pre-season ile mnapigana catch nini akina Gides. Ilikuwa ni noma.
So hii 4 weeks hawajakuona bado.
Yani bado
Bado anakuona.
Ah, sasa wako pre-season.
wananiona.
Ukatizia.
Bado namuona.
Bado wananio.
Hey, ball man. Hey, bro.
Sasa tumeenda catch,
Wa.
Haijakuwa rahisi.
tumepigana Kakamega High, tukapiga mafriendly kadhaa, uanga ni Dan Murunga Cup tukapiga tena, ndio sasa final list sasa. Wale mnabaki mnasainishwa ma contract. But ni process vigorous kabisa.
Ukasign.
Nikasign.
Ah, okay, ukasign ukapiga miaka ngapi?
Nilipiga FC miaka 2.
Okay.
2013?
2011 mpaka 2013.
Oh, mpaka 2013.
Eh.
Ah, iko mbaya. So ukatoka ukaenda Sofapaka.
So nimetoka hiyo time, nimetoka FC, kuna time tulichezanga na Rangers. Sijui Posta Rangers ya kina Pascal.
Rangers gani? Oh, Posta.
Ya kina Pascal. Kuna game Rangers walipiganga Gor 3.
Eh, wakaribu game. Nakumbuka hiyo game.
Mnaweza kumbuka hiyo game?
Nilikuwa study.
Sasa game next ilikuwa ni ya FC na Rangers. Ndio mmesainiwa, mmerushiwa sana, majamaa tung'ang'ane. Si mi pia niko ndani mzee kwa mix, mi niko na point ya kuprove pia.
Ulikuwa unajua unaenda kustart hiyo game ama hukuwa sure?
Coach wanga anakujanga anasema Friday, but based on performance ya zoezi nilikuwa sure naanza. Jumatano anakaa mahali napendea matano, yeye anakaa anasema mi hakuna mtu nitapendelea. We tuingie pale grao, ujiprove, unapata timu yako. So unapata hiyo zoezi tuko Kabete asubuhi, hiyo Monday mpaka Friday. Ni ile tu mnajaribu. So unajua hakuna team juu ni pre-season. Hiyo FC kuna players walikuwa washakatwa. So ni ile tu mnatry kung'ang'ana muone kama maybe team ni kama mpya sasa. Juu ni season inakam kuanza.
Which is the best anyway.
Yes.
Yeah.
So ni ball idundwe.
Sa kila msee ako na chance.
Boli dundwe.
Tuchengane mzee kama nini basi. So unajua kuna akina Tumba, akina Imbem, akina Selenga.
So ukitoka FC ulienda?
After nimetoka FC nimeenda Police.
Au Police?
Eh.
Police walikuwa ligi hiyo time kweli?
Ah, chini.
Police walikuwa national.
Walikuwa division, walikuwa national.
Ilikuwa national ama ni division?
Hapana, ilikuwa division, division.
Ilikuwa chini.
Ilikuwa chini, hakuwa national, ilikuwa chini.
Yes. So Police walikuwa chini.
Yeah.
So after Police ndio nikaendanga Sofapaka sahi.
Ukaenda Sofa.
Yes.
Okay.
Eh.
So uliamua kwenda chini. Hiyo process unajua inakuwa ngumu sana kwa wachezaji. Si wachezaji wengi wanakubaliki kwenda chini.
No, zo Phil, zo fanye mi nikiwa Posta walinikata. Imagine kutoka top flight league mpaka Super 2 mtaani. Juu nimeenda Mathare, nimekatwa. Sasa window pia imefungwa. What are you going to do? Unataka kucheza ball. Ilibidi nirudi mtaani ndio ni maintain fitness yangu, which is nilikaa sijui first leg. Nirudi Posta, then the next season bado nilikuwa Posta because mastriker tulikuwa wengi. So umekatwa, Phil, lazima utafute club uta maintain fitness. Na kuna watu wanafanya follow up yako, by the way.
So ndo ukaenda Police. So kutoka Police Sofa.
Eh, so ilikuwa ni Police alafu Sofa, eh.
So Sofa ndo ukawachia.
Sofa kidogo kidogo, alafu Rangers ndo sasa nikawachilia sasa.
Ah, ukaenda Posta pia.
Eh.
Nikuulize swali.
Posta walikuwa vizuri.
Yes.
Wewe unaweza sema what are the differences between vile AFC iko run na vile Police iko run, and then to explain your transition from Police to Sofapaka?
I think hizi ma clubs zote more or less haziko run, maybe run at vitu tofauti kabisa. Ni zile tu kitu maybe ningeza advice tu ni structures ziko zinafuatiliwa poa, but running hiyo management yote ni kama tu the same.
Na saa wacha nikuulize zile maswali zinaletanga wasee kwa show kama hizi. For example, did you ever find vile unasema unakatwa abruptly, Umeme pia ametupea amejaribu kutuexplainia vile hiyo process ina happen very quickly and unexpectedly.
Yeah.
So mi nataka kukuuliza from someone at home's perspective.
Yes.
Do you feel kuna players wanakuwa protected by wadosi wa club as opposed to the coach's wishes, and then we labda unaingizwa, unakatwa because wanafaa wakate nani, hawatakata nani?
I think naweza nikasema nishai kuwa victim kwa kitu kama hiyo.
Yeah, so please.
There was a time ili happen 2012, eh?
Yeah.
FC nimekuwa first 11. Hizi game kama zote hiyo time tulikuwa, yes, kabisa.
Unacheza, hauna injury, hakuna shida.
Hakuna injury, hakuna nini. Then kuna time ilikujanga unaamka morning unapata our players 9 wamekatwa kwa team.
Hivyo tu.
Yes, na mi niko mmoja wao.
Ai.
So kitu ina, ile na ujonga wanakuanga wanaweka headline nyingine kachi kabisa, wanasema mmesabotage team.
Mmesabotage tu team.
Yes.
Hakuna msee anajua.
Hiyo ni kitu kabisa. Na nilikuwa nimechoose ku keep to silent. Yani hii kitu sitaiongelea juu ile love ya club.
Yeah.
Sitaki utoke hapo kabla ufanye hii kitu. Kuna mchezaji sahi anataka ana sign next season, ana sign na club ya Premier League, KPL. Na ata undergo hizi vitu unataka uli undergo.
Kabisa.
Unaweza muadvise nini?
Kwa ma players kitu mimi naweza nikawaambia, we always ukiamka asubuhi unaomba tu Mungu wako, cause challenge naye ziko.
Yeah.
We omba God, mwambie akusaidie venye unaweza, cause kuna vitu zingine wanga ni beyond human understanding.
Yeah, it's true.
Na
Cause kimimi nimekuwa first 11 kwa team.
Na unacheza.
Hauwezi niambia saizi mtu kama Casemiro, ama ningetumie
Ni sawa tu, endelea tu,
Casemiro ni example
example ingine, ama
iko tu sawa.
mbaya sana.
nitumie Mane. Hata nitumie Mane, mtu wa timu yangu.
Sawa.
Mane unapata kuna time amekama ametoka, unapata kuna wale mafans wako na maswali, huu jamaa ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi.
Yeah, aje.
So kuna zile ma question marks. Salah alikuwa involved ama ni, unajua? So hiyo time yetu, mi manamba zangu zile mwanga nacheza ni stopper number 4 ama 5. Matano amekama amepata team mmeiva wote. Kuna wale maplayers wako na experience, wakina Imbalambala, ni best yangu sana Mato. So mi Matano amekama amesema kwa leo Waudo utapiga fullback. Common goal ya coach ni msiconcede na mpige win. So kuna wale maplayers maybe kama amekonga akicheza hiyo namba anasema, "Eh, mzee hapana. Kila msee acheze na namba yake." Mpaka kuna point ilikujanga ikatoka, "Hapana, ewe we kochare, wacha kila msee acheze ile namba alisaini kucheza."
Position yake.
Yeah.
Yeah.
Juu hata Madrid Camavinga maybe anapiga kwa shimo, unapata Ancelotti anasema, "Hapana, leo mzee tupigie fullback."
Left back.
Yeah, atapiga.
Fullback.
Atapata anapiga fullback na team ina win.
So wacha nikuulize tena, wacha nikurudisha nyuma kiasi.
Yes.
Do you think hizi team wana respect contract? Because ulikaa Ingwe how long? 2 years.
2 years, eh.
Ulisign 2 years contract ya 2 years kweli?
Mm-mm.
How long was the contract?
Ilikuwa longer.
But hawakukupay?
Hapana, hawakunilipa.
Manze, na ni kitu inaangukia anybody anacheza Premier League manze. Team zetu zinaraniwa vibaya. Because lazima tukue na hiyo ya, tukue conscious kwa hizo contracts. Kama hauko sure na msee, don't give him a longer contract. So that saa ile unamwachilia ikue easy. Because huwezi niambia ati umesign 4.5 alafu msee anakuachilia 2 years na hata
Hadi 2 years, hata 2 years ni mingi. Saa ingine unaachiliwa after 6
Hata
compensate.
months.
season ya kwanza unakatwa.
Kuna vitu wanga haziadd up, kama mnasema story ya sabotage na timu iko pale juu na huyu player anacheza aingi.
Yeah, aje.
So hizi frustrations zikakufuata mpaka Sofapaka.
Sasa Sofa naye tulikuwa na wakina Bari na wakina Presda. Presda pia amenijenga, anatry sana kuimprove ball ya Kenya through hizi ma at least kulipa wasee fiti, hata kama mshahara uchelewa, but hiyo mshahara ukam.
Ball, true, true. Fit, yeah.
But at least kama kuna mahali unaweza pata reprieve kwa ball, si unajishikilia tu hapo.
That is true.
Although kuna vitu mingi sana zinafaa change kwa ball ya Kenya.
So Sofa ulikaa how long?
Sofa nilikaa pia 2 years.
2 years.
Eh.
So uka retire Sofa.
Nikawachilia Sofa, eh.
Okay. So reason ilikuwa nini?
Yeah.
Was it because of frustrations ama ni juu ya injury or
So kuna ma challenges pia zinakujanga mostly place kama moja ama mbili. So maybe niko Sofa na niko place kama Rangers job, niko Posta. So unapata kuna time zingine time zina clash, time ya tizi na time ya Posta walinichoranga job.
Oh, Posta walikuchora. Ah, wazi.
So unapata kuna kale ka challenge ka time, maybe mnaingia zoezi nini.
Time ya tizi. Oh, so ikabidi uachilie.
So for the common good una
Do you regret kuchoose kufocus na pale ulikuwa umechorwa as opposed to kupush career yako, ama ilikuwa imefika point?
Okay, sijai regret juu pia unaona place nimetoka, ukiangalia hiyo journey yangu, place kama Baha haijulikani na ball, but through mimi kuna watu walicome up wengi. So nika opt wacha nikocha ama vijana, at least naweza nikapata Edgar mwingine, na sijai regret mpaka wa leo. Hata saizi kwa ligi tuko number 1.
Timu gani?
FC Bahati tuko ligi.
Ah, wazi manze, job poa.
So ni ile tu kutry kugroom vijana juu pia singependa pia nicheze ball mpaka nifike 40, then place nimetoka hakuna msemo wa cheza pia ball.
So you thought of this?
Yes.
Ulifikiria kabla uache hata kucheza?
Kabisa.
So basically wewe ulipanga exit mapema.
Exactly.
Time hata nimekuwa FC, still nimekuwa na coaching ma vijana mtaa. So ni kitu imekuwa tu zina run concurrently.
So exit yako ilikuwa planned hata kabla utoke.
Si lazima uangalie mbele. Yani hizo zilikuwa ni mahesabu zangu.
So ambia kijana mwenye sahii anataka kucheza ball, kama haendi shule ajue itakuwa noma. Juu ball unajua basically inatupatia, kama ikikupatia the longest time itakupatia 10.
So kwa mavijana saizi kitu naweza nikawa advice, one, kama unaweza rudi shule ama kama uko shule, hiyo ni priority number one.
10 years.
Priority number one ni God, alafu shule. Then kama unaweza cheza ball, cheza ball kama una mapepa. Hiyo time, okay, kama naweza peana journey yangu, mi ni graduate.
Okay.
So ilikuwa ni noma.
Ni poa, man.
Unatry kubalance shule na vitabu, sio rahisi.
Vitabu.
Hata mimi nikirudisha Edgar nyuma, unakumbuka ile show yangu ya kwanza nilikwambia nikiwa Posta nilikuwa na juggle Boston anaenda bado
Sio rahisi kabisa.
Chuo.
evening classes. So he's an example. Tulikuwa kadhaa, tulikuwa na watu, I think Edgar alikuwa anasoma, mimi nilikuwa nasoma, Oscar pia alikuwa anasoma, kulikuwa na watu kadhaa walikuwa wanasoma. So ni up to wao vijana wanakam sahii. So football is a very short career, but you have to plan yourself mapema.
True, true.
Si tulikuwa na watu walikuwa wanatupush. Ile department moja nilikuwa, hata iweza kuambia GPO, kuna watu wanatoka job night shift, watu waendi kulala home, watu wanaenda class asubuhi. So it challenges you as a footballer. Unabaki, mzee, after football ni what next? So lazima ukuwe na plan B.
Nafaa kuchop.
So mi nashukuru tulikuwa kwa hiyo journey na process na wale walitu guide through. So to the young footballer outside there, kesho utakatwa mazee, education is the way to go after football.
Niko na swali
It's very important, yeah.
Yes, yes.
interesting for you. You've mentioned you've played for basically three different clubs.
Yes.
Here's my question for you. Where did you play your best football?
FC.
AFC.
FCA.
Here's my second question for you. Ukiwa AFC, did you get any interesting offers? By interesting, I mean offers zenye maybe lucratively unge make a lot of money or ingekutoa Kenya, because na feel kitu ingine yenye iko kwa hii game, tunaenda pale AFC, tuko comfortable, hatufikiri kutoka, tunafikiria tu the next contract, kukula signing fee,
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sasa
alafu tubuy gari, sijui tubuy gari tuendeshe tu hapa West, hiyo itusaidie. So I'm asking, I want to see if at any point, because pia maybe hatujaangalia kitu poa, maybe tunafaa tuambie maplayer wachana hii ball yetu maze, toka nje, tafuta scholarship ya uni, enda uni ucheze ball na usome.
True, very true. That's a good question. Yeah. Yeah.
so I think umeniuliza swali poa mpaka umepeleka akili yangu mbali sana. Hiyo time tumeenda TZ, tulipiga na Simba na Yanga. The following day after hiyo friendly tumelose 2-0 na Simba. Nilitokea kwa Gaze nimemark Mrisho Ngasa. So nilikuja kusikilia story kwa boda ati kulikuwa na interest TZ.
Oh.
Ulisikilia kwa boda?
Yes.
Nani aliambiwa?
Alisikia kwa boda kusikilia huko.
Wewe una agent, hauna nini, wewe umeenda tu ball.
Si mimi nimetoka mtaa.
Hakuna agent, yote la mtaa.
Hakuna mse after game alikutafuta, nothing.
Ngumu, hata Bena alizuia.
Sasa unajua nyinyi after game tu ni kabisa.
Maze, na hata hukuwa na contract, cheki sasa.
Blunder. Secondly, ina come down to representation.
Ai, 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 ai.
Yes.
So
So kama tu ningekuwa nimechanuka tu kidogo tu, ingekuwa ni story ingine.
exactly. So how important is it to have this representation?
So I think kwa maplayers wa saa hii, much as naelewa kuna hiyo tamaa ya kucheza Premier League, but saa hizi Premier League sio lucrative venye hiyo time yetu.
Yeah. Yeah.
Saa hizi unaweza kuwa na hiyo tamaa, but lazima utafute hata kama ni wakili ama ule player amecheza. By the way, asanteni kuniita kwa hii forum, at least tunaweza tumeongea vitu za maana kabisa. Maplayers wengi hawajui story ya outside football ama hizo macontract nini.
Representation, eh.
Yeah.
Na ndio tumeongelea story ya kurudi shule. Kama unaweza rudi shule, kuna ma certificate, kuna madiploma. Kwa hizo macourses mingi kuna hiyo law of contract nini, at least kuna hata kama ni ka semester kamoja
Manze.
Si mnajua this guy, wacha ni mimi napenda kutaja majina.
unaweza jua kitu
Unajua kutaja majina ndio inaweza saidia msee.
kabisa.
There is a player tulikuwa naye Thika, alikuwa kapi wetu, Omino Dennis.
Omino, I think nimemwona Dennis, yeah.
Yes, Deno ako.
Nikitolewa Thika, this is 6 months after nitoke.
Yes. Yes.
Alikuwa anatoka pia, yeye alikuwa na option ya kusign Gor ama KCB.
Yes.
Nilibonga naye, nilipatana naye tao kimchezo mchezo, nikamshow aje, mimi niko na connections, najua maloya, najua manini.
Yes.
Let me officially represent you. I don't even want your money. I just want to represent you so we get the best deal for you.
Kabisa.
Because akitoka Thika, alikuwa anatoka kama alikuwa player ni hot cake.
Ehe, kabisa.
Bro, msee aliniambia atanipigia. Hakunipigia. The next thing naona ako pale KCB, I think one year later.
I think ina boil down to education pia na
Kenyan players. Yeah.
Education, awareness.
kuwa enlightened.
Yeah, it's true. Yeah, kweli.
Ulikuwa unakuja na idea poa, but I think, sorry to say, ilikuwa to the wrong person.
Yeah.
Bro.
Alitake lightly.
Yeah, it's true.
Juu unaona team kama KCB na kam wanakupatia so mbili so tatu, wewe hujaishika hiyo do.
Yeah.
Yeah, but Deno amecheza ball miaka ngapi, to be honest?
Planning.
So mi nilikuwa naangalia Deno ni mzee old.
Planning. Yes.
Nilikuwa naangalia from this perspective. This guy, at his age, akichapwa tackle moja fit, career imeisha. So I was thinking, why don't we leverage hizi offers zote zenye uko nazo tukugetie concept yenye haiko kwa ball ya Kenya, itoka guaranteed money, meaning no matter what happens to you, utalipwa.
Wanakulipa.
Mpaka contract iishe.
Huyu msee Yeah, contract iishe. Ama wakisema wanataka kukufukuza job kesho, wakulipe hiyo 3 years.
Yes. Wai backdate vizuri.
Juu maze mi naelewa kenye unasema, bro, tuna sign contracts maze, tuko desperate.
Kabisa.
Na tuko na mashida home
Mbaya, mbaya sana.
Yes.
nini, tuko na mababy mama, let's be honest.
Yeah, it's true.
Watu wako na mademu wawili watatu.
Kabisa.
Kila msee anajua. Hadi siku hizi si mademu anajua kuna signing fee ama anadanganya?
Wanajua, si uongo.
Wanajua.
Umenileta kwa kitu nilikuwa nataka
Wanajua.
Sasa muulize hiyo sasa tusikie.
kuuliza Edgar. So wacha nikuulize.
Yes.
Uko FC, unajua wako na following. So hii following inaishieka kwa grao kweli? Because zile rumors nasikia manze, hii following zingine zinaisha bedroom.
Washajibu.
Sasa niongee kimimi.
Ongea kiwewe.
Bonga, bonga.
Sasa kimimi ni zoezi na kwenda home.
Msee, ongea tu.
Oh, wewe.
Yes, kimimi ni zoezi na kwenda home.
Lakini dressing room mzima.
Au maplayers wengine siwezi nikajua ile sana ama maybe niwadanganyie, but kimimi ni tizi. Hata after game tumetoka Coast, mi nilikuwa nikishukianga stadi, mi naenda home. I think kuna tu kale ka discipline kana kwa tu yani inborn.
Oh, wewe ulikuwa na discipline. Lakini unajua si kila mchezaji ako disciplined enough.
Yes.
So kuna ile
That's why maybe after, yes, kuna
ni aje wasee tukajibambe, sherehe nini, masimu zinapigwa, tunajua hao watu.
I think kuna difference juu mi hata sijui taste ya pombe.
Wacha nikuulize ile swali Fili hataki kukuuliza.
Yes, niulize.
So unajua kwa ball kuna wale maplayer wanajuana na mafano na personal level.
Yes.
Wacha tuseme hivyo.
Yes. Kabisa.
So kitu Fili anataka kukuuliza hapa yenye anaepa na anaepa ni kwa hizi teams umechezea, let's use AFC Leopards as the main culprit.
Yeah, na ulizi. Yes.
Kuna maplayer mazee walikuwa wanasaidiana na mafan madem kupanga kikosi ama
Mostly setting ya AFC na maybe in a good way. Kuna time mafans wanaweza come na first 11 yao. Maybe coach aliblunder mahali. Na unajua mafans pale juu uwanga wanaona. Wanasema wenyewe leo Waudo ako juu lazima aanze. So I think kuna pia kale ka say pia fulani ka mafans.
Lakini bro, acha nikuulize swali.
Yes.
Kama fan dem anakuja anaambia matano, we inafaa uweke nani pale ndani, na kenye si hatujui ni wewe na yeye mnapatana kando ya grao.
Yes.
How is that very fair to Fili mwenye ana train Monday to Friday?
Hapa.
Yeah, yuko kwa hiyo hesabu.
Mostly madem hawananga influence hivyo sana. Maybe tu kama kuchote mwende na yeye then
Hakuna dem aliwaharibia dressing room.
hakuna.
Uko sure?
Hakuna. Hapo nitadanganya.
Kwa hiyo 2 years hakuna mwenye aliingia hapo nini?
Hapo nitadanganya.
Kuna time most probably ulikuwa umetoka because kuna time
Ama labda ilikuwa after sisi.
Yeah, hiyo najua mahali unaenda hiyo time ya AFC kulikuwa na, it's true.
kulikuwa na rumor mbaya sana. Unakumbuka hiyo stuff, kulikuwa na outbreak fulani AFC kwa dressing room.
Ilifanyika, but I think Udoo alikuwa shatoka.
Most probably alikuwa ametoka.
I think si tulikuwa tumeshatoka.
Alikuwa shatoka, hiyo nini kina Udoo alikuwa ilikuwa ni
But mdem
So unaelewa kitu nasema umeme?
serious, yeah. Mimi naelewa nini inaendelea.
Hey, kulikuwa na outbreak fulani ililetwa na madem kwa dressing room ya AFC.
Yeah. Kulikuwa na mademu wana then na kulikuwa na wachezaji, let's just be honest, kuna wachezaji walikuwa wameshikishwa gonorrhea. Hata ficha, let's just say it hadharani, unajua?
Eh, manze. So ilikuwa outbreak.
Issues mingi wanga time wasee wameenda maybe tei, then hiyo kudos, then maybe Monday unapata kuna player hayuko Tuesday.
Yeah. Yeah, unaona.
But sasa unaona mostly place mimi siko, kama hiyo maybe hiyo place after game hiyo kulewa nini, maybe kuna vitu mingi sana sikuwa nikizimezeanga.
I also think ni juu kenye ilifanya hiyo stuff happen ni juu macoach maybe our protect, okay, niseme management I protect na players from the fans.
Yeah.
Otherwise, how easy is it kupata selfie na mchezaji kwa game ya Gor na FC? Mtu tu anashuka anaingia ground anachukua selfie.
Lakini wewe Fili unatudanganya, selfie haiwezi leta gonorrhea. Hiyo si story ingine ama
Bro, unaona what I'm trying to say ni kama anaweza access selfie, then anaweza access phone number.
Yes.
So akipata, then you are as close as we unasema.
No, kuna kitu vile watu pia lazima understand.
Sawa?
Kuna hii wachezaji wako camp. Then kuna hii mafans madem wako na access ya kuingia kwa camp.
Which is dangerous.
Unajua, we have to be serious here because ama
But
No, of course inaanza pale kwa selfie.
fans, why are they getting access ya kuingia kwa camp? Na tuko na game weekend. Hizi vitu zitapatikana.
Inaanzia hapo papa.
Wacha huyu jamaa tuambie, enda
Huh?
Hiyo time nimekuwa Leopards, hiyo time tumeenda camp zote,
kwa hapa. Hebu tuambie.
Yeah.
hakuna mdem ashai access camp. Hakuna. Mostly kwa tunapiga camp hapa South C ama South B kama tuko na game Nyayo. Na time tumeenda game labda ni Mumias, labda ni Coast, mpaka mnachungwa. Mmepanda, mnakaa kwa hoteli. Mostly Coach ulalanga pale hivyo chini, ile tu exit, hata ukipiga hivi hata kainzi coach atasikia kuna anachwea pale iko
Ndio huyo.
But bro, mi naona pia maclub tunafaa tukue serious.
sawa.
Hapa South C, the only place inashinda South C kwa mabasi ni Thika Road. Sasa unataka kuniambia umeweka camp South C? Come on.
No,
Sincerely.
Kuna moteli poa sana.
Lazima uangalie pia budget.
Kuna moteli poa sana hapo sasa, na tena ni karibu naye.
Bro, unataka kuniambia na hii nguvu yako una train daily, ukitaka kuhepa huwezi hepa? Ai, ati coach
So
wachezaji ni wale wale.
analala pale down. Unataka kuniambia kwa hiyo hoteli yote coach
kuna
Wachezaji?
So sawa, nini, kwa hizi timu zote, actually si tatu, hizo teams ni kadhaa.
hawezi hii njia hapo kwa coach ndio njia ya kutoka?
Yeah.
So ni coach mgani ali-influence sana na career yako na haje?
Okay, for now naweza anza na coach Sungu. Sungu hapo local government hapo Study City. Juu kama sio Sungu pia singepata chance ya kupiga na hizo ma club kubwa. So after Sungu, Matano. Kuna point Matano alimekia akasema mimi siangalii mtu mwenye ameletwa na mtu. So the moment coach asha make statement kama hiyo, unajua hapa kuna chance. So ni tuone mzee zoezi. So ama coach wawili forever sitaiwasahau. Then kuna coach alinicochingi pia high school, marehemu coach Simu, alidai last year. Yeye pia aliniinfluence pia pakubwa kabisa.
Wazi. So na tunataka wind up, imekuwa short kiasi, lakini ningependa utupatie parting shot na ndaanza na wewe Umeme, alafu
Ngoja, ngoja, coach Umeme, kabla useme hivyo. Mi niko na one more interesting question
Yeah.
Yes.
for you. So ume highlight hapa that one of the key things ni importance of big clubs piga friendlies na small teams. We sahii umetuambia we ni coach. How receptive are these clubs? Umesema uko na good relationship now sahi.
Yes.
How receptive are they ukisema ni aje wase, si mkam mcheze friendly na timu yangu? Because when will we see these boys and when will they get the same opportunities zenye wewe umeget?
Hiyo ni swali poa sana umeniuliza. Kama Bernard Mang'oli umesikia hiyo swali, hiyo swali ni yako. Kuna time nilipanga na wewe friendly, ukaniambia tutaongea. Si nimekujibu?
Yeah, wacha tuite watu hivyo, hiyo ndio itasaidia.
Bena, nipangie friendly.
Important.
Niko na vijana wangu wa Baha na ni vijana wana talent sana. Alafu maybe tukiwa na kesi na wewe baadaye.
Sawa.
Sasa mi parting shot yangu ni Waudo, tumecheza ball na yeye, I think for the longest time. What do you have to say for the players wale career zao now they are coming to an end? Not najua all of us cannot be, hatuwezi kuwa macoach wote, but wale career inaenda kuisha, what do you have to say? What do you have to say to them? Nini utawaambia sasa career inaenda kuisha, what are they supposed to do?
I think hiyo ni swali pia poa. Kuna player alikuwa highlighted juzi kwa social media. Saizi I think anauza ni mbao ama wapi huko pande za Ocha Ocha.
Yeah.
So kwa wale maplayers mnacheza ball saa hii, usingoje ifike hiyo time. Tujaribuni kama unaweza jipanga early enough. Early enough na maanisha nini? Hiyo ni classes, then hizi mastori za starehe. Kama mnaweza nisikiza kindly tuache. Na muanga na mpaka mavijana wangu wa mtaa. Tuache madem, tuache pombe, tukumbuke Mungu. Kama unaweza enda shule majamaa, there is life after football. Na mimi am a living witness. Saizi kuna places wanga naenda job ama tu hizi ma coaching. Unapata umeenda kupiga hizi ma sessions personal, hizi ma private. Mzazi anakuuliza what's your level of education? So kama naweza ambia mzazi mi ni class 4 dropout, ataninyima. Juu kuna mzazi paka anaangalia background check yako.
Yeah.
Useme wewe ni graduate nini, ma good conduct, kuna ma players hawana. Na hiyo lazima pale umeshapeleka mkono zinaangaliwa una criminal record, ni kitu pia fiti kabisa. Kwa maplayers wa saizi tuangalie hizo vitu zitawasaidia pakubwa. Juu si ball pekee.
Shukran.
Yeah. Mi naweza sema man, uko na story interesting. Alafu pia umesoma, umegraduate. That's amazing. Juu nakumbuka nikicheza ball, shule ilikuwa like the last thing iko kwa akili yako.
Asante.
Nilikuwa nafikiria mi ndo nitacheza ball forever, but like umesema mazee, it's not forever. So mi naweza sema tu man, kama unaona hii show, usiangalie vitu hapa tu ni kani entertainment. Listen to what we are actually saying. Listen to what he's saying. Listen to what Philly is saying, what Umeme is saying, what Ray is saying when he's here. Mazee, fikirieni. Pia I think kuna aspect ingine yenye tujaleta.
Yeah.
There is strength in numbers. Saa zingine tunaambia mzee ajipange kivyake. Unaweza jipanga hata wase kadhaa.
Kama tuseme uko kwa team kama KCB wanakugei signing fee ya half a million. Si lazima uende ubuy gari.
Kabisa.
Si mnaweza kuja nyi maplayer wasita mmesign, mbuy
Funny,
That
shamba mahali.
Yeah, you do something constructive, yeah.
is kama
Mjenge, mko na mapato. At least hata moja wenu akireleasiwa, hakuna noma, mnaweza do vitu.
Kama mko na same mindset.
So for me na feel mazee, pia kama we ni player uko na do na stock yako iko high na pia hutaki kufikiria, come to us. Tutakusaidia kufikiria. Kuna wase hawataki kufikiria, ukimwambia ati aende asome anakuambia, "Wewe bana, nasoma nini, niko na do."
Kabisa.
So we come hapa tuongee, we can advise you. Tuko na, tutawasaidia at every single level yenye mko. So hiyo ndo mi naweza sema. Pia asante sana kwa kukam kwa show. Tuna appreciate sana mazee.
Nimeshukuru.
Tumeshukuru, tumeshukuru.
Tunajua ni sacrifice.
Yes.
Na mazee, God bless you.
Asante sana.
Honestly, yeah.
Wasee, tuna come to an end. Manze ndaanza na kuku appreciate Waudo kwa kukam. Imekuwa insightful. Wasee wamelearn, mwenye amelearn amelearn. But wasee lazima tu subscribe, to share. Na ukishare, you spread the message to the other person so that pia yeye apate ile stuff umepata. Na lastly, si shule tu, kuna watu hawako meant kuenda chuo, but tunaweza save. So tuanze, tuingie kwa biz, tufanye nini. Kama uko interested kusave, tafuta papa hapa.
Yeah, biz nazo tuko nazo mingi.
Tutasaidiana manze.
Kibao.
Otherwise, thanks for watching. Until next time, manze.
Yeah.
Ciao.
Shukran.
Shukran.
Asanteni.